Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 44 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Isaya, kitabu cha nabii Isaya mlango ule wa 44 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi: usiogope, yeye Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa, nao watatokea katika manyasi kama mierezi karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema, mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine atajiandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali cha kuweza kuamka na kuweza kusimama na hata kuja hemani mwake, pamoja na hali ya hewa mbaya, lakini hakuna hali mbaya, zote ni baraka. Sisi kama wanadamu tunatamani sana hivi vitu vikikosekana basi inakuwa ni shida, lakini pia inapopatikana tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu pamoja na changamoto tunazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yangu haiko vizuri sana, nimesimama hapa nasema ni Ebeneza, hata sasa amenisaidia. Haleluya. Tuende hivyo hivyo, tutafika tu. Basi sisi kama Wakristo inatupasa tutambue kwamba Roho Mtakatifu ni ushindi wetu tunapomtegemea. Roho Mtakatifu ni ushindi wetu tunapomtegemea. Tunaambiwa Roho Mtakatifu ni ushindi wetu tunapomtegemea, kwa sababu tunapokuwa na Roho Mtakatifu kama yeye ni mshindi, basi hata sisi tutashinda hata tunapopitia kwenye majanga na changamoto mbalimbali, kwa sababu yupo huyu msaidizi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu tuliyeachiwa. Tunaamini kwamba tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Haleluya. Katika somo hili tulilosoma tunakutana na habari hii ambayo Nabii Isaya anatamka kwa taifa lile la Israeli. Tumeona Nabii Isaya tuliposoma, tunaona jinsi ambavyo anaongea, Mungu anaongea na taifa lile la Israeli, anaongea na Yakobo kwamba Bwana aliyekufanya kuumba toka tumboni, yeye atakusaidia, asema hivi, usiogope. Usiogope. Kwa nini anamwambia usiogope? Inawezekana kuna mambo mengine anayoweza kukutana nayo bila kujua Mungu yuko upande wake, anaweza akawa na hofu, Na hata sisi katika maisha yetu, unapokutana na jambo fulani, kama hujui kwamba yupo mtu anayeweza kukusaidia, lazima uwe na hofu katika kile unachokutana nacho. Haleluya. Unachokutana nacho. Lakini Mungu aliongea na Yakobo akamwambia Yakobo, tangu tumboni nalijua, na anamwambia usiogope. Kwa nini anamwambia usiogope? Kuna mambo ambayo anaweza akakutana nayo na mambo ambayo unaweza ukakutana nayo ukafikiria kwamba uko mwenyewe, kumbe Mungu yuko upande wako akikutetea. Kumbe Mungu yuko upande wetu akitupigania. Anasema usiogope. Na kwa jinsi hiyo basi, kwa nini anamwambia usiogope?
Ndipo tunapoendelea upande huu kuona kwa nini anamwambia usiogope. Anamwambia usiogope kwa sababu kwa maana nitamimina maji juu ya aliye na kiu. Haleluya. Atamimina maji juu ya aliye na kiu. Kwa hiyo hata sisi kama kuna kiu yoyote ambayo iko ndani yetu, Mungu anaahidi kumimina maji ndani yetu. Anamimina maji kwa yule mwenye kiu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kiu ya kutamani uwepo wa Mungu, wa kutamani nguvu za Mungu, Mungu yupo pamoja na sisi, anasema usiogope, mimi nitakusaidia, nitakutia nguvu. Hata hapo palipo pakame unaona kwamba hapa ni kiasi fulani imekwama, Mungu anasema usiogope, hapo nitakupa maji wewe uliye na kiu ya kupata kile unachohitaji kupata. Anasema na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Tena akasema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha yetu tunapokutana na ukame wa aina yoyote, tunapokutana na ukavu wa aina yoyote, Mungu anatupa taarifa, anatupa msaada kwamba yeye atatusaidia, atatutia nguvu. Na hata hizi kiu tulizo nazo, kuna kiu za vitu vingi. Unatamani usome vizuri, hiyo ni kiu yako. Unatamani upate mke mwema, hiyo ni kiu yako. Unatamani upate kazi nzuri, hiyo ni kiu yako. Unatamani biashara yako iende vizuri, hiyo ni kiu yako. Kwa hiyo katika haya Mungu anakupa taarifa kwamba usiogope, anakujua tangu tumboni mwa mama yako. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu tunaambiwa ni ushindi wetu. Kwa nini? Tukiwa na huyu Roho Mtakatifu, yeye aliye mshindi wetu, tunayaweza mambo yote tukimtegemea yeye aliye msaada na aliye nguvu zetu. Mnaona mawiki aliyopita tulikuwa tunaadhimisha wanafunzi walivyoambiwa, kaeni hapa msiondoke mpaka nitakapo Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu. Na tunaambiwa baada ya Roho Mtakatifu kuajilia juu yao, ndipo walipopata nguvu ya kutoka na kuhubiri Injili huku na huku na kule, wakitangaza ushindi wa Yesu Kristo. Na sisi tujue kabisa kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaambiwa ni ushindi wetu, tukikubali na kukubali akae ndani ya mioyo yetu, hatutaogopa kuhubiri Injili, hatutaogopa kumtangaza Kristo mahali popote tulipo. Kuna watu wengine kwa sababu ya kukosa ujasiri wa huyu Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa, tunafika mahali hata wengine wanaogopa kujiita kwamba wao ni Wakristo. Nafika mahali akiona kwenye ofisi hii kina Salima wengi, basi na yeye anajiita mimi naitwa Mariamu. Lakini ukiuliza huku nyuma, huyu ni Jeni, mimi naitwa Abdalla. Kwa nini? Amejikuta na yeye ana ujasiri wa kumshuhudia Kristo hata pale alipo. Haleluya. Ana huo ujasiri. Kwa nini? Roho Mtakatifu hajapata nafasi ndani yake. Hajakubali kumruhusu huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaambiwa ni nguvu yetu. Roho Mtakatifu ni ushindi wetu. Hatujamwachia nafasi ndani ya mioyo yetu. Ndio maana tunakosa ujasiri hata kukemea dhambi. Tunakosa ujasiri hata kuikimbia dhambi. Unajikuta unatumbukia kwenye uovu kwa sababu una hii nguvu ya Roho Mtakatifu, yeye aliye mshindi wetu wa kutushindia majanga tunayokutana nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani kama nguvu yetu, inatushindia, inatupa ujasiri wa kumtaja Mungu mahali popote ulipo, wa kumkiri Kristo mahali popote ulipo, hata kwenye changamoto mbalimbali unazokutana nazo. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakupa msaada, anakuonyesha kitu cha kufanya. Ninakumbuka siku moja nilipokuwa binti, kuna jamaa alinilighai akafikiria ataninasa kwenye kona. Nikamwambia hujamjua Mungu niliye naye. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaikimbia kama Yusufu alivyomwachia joo yule mama Potifa. Huwezi ukaamini, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu Ya Roho Mtakatifu. Usipokuwa na ujasiri, na kuambia unaweza ukatumbukia kwenye korongo ambalo utaweza kutoka bila msaada wa Mungu. Sisi kama Wakristo tukubali upo msaada wa Mungu kwenye huyu Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. Na Yesu Kristo akawaambia, kaeni hapa mpaka nitakapoondoka, na zaidi ya kuondoka ndipo atakapokuja huyo msaidizi, naye atawatia nguvu na atawaonyesha yale apasayo kutenda. Wakaondoka akahubiri neno la Mungu kwa ujasiri wote. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ni ushindi wetu. Tunapomtegemea tunayashinda yote kwa nguvu zake. Bwana asifiwe. Kwa nguvu zake. Nilikuwa mahali fulani kwenye ofisi fulani, bosi alifariki kwenye mazingira ambayo hayakukaa sawa sana, lakini baada ya kufariki tukarudi tukaendelea na kazi pale ofisini. Mke wake akawa anaogopa ogopa kuingia ofisini, nikamwambia yupo Mungu anayeweza kukusaidia. Haijalishi mister ameondoka kwa namna gani, lakini mtegemee Mungu, yeye atakusaidia. Ninakumbuka siku moja tuliondoka ikiwa ilikuwa Ijumaa, tukarudi nyumbani Jumamosi mapumziko, Jumapili mapumziko, Jumatatu nafika ofisini nakuta wafanyakazi wote wako nje ya ofisi. Kuna nini? Ijumaa ofisi zilifungwa, lakini Jumatatu tumekuta mjiwa yuko ndani ya ofisi. Kila mtu anaogopa kufungua mlango. Ngoja tumngoje mlokole, ngoja tumngoje. Na mimi nikasema yupo Mungu awezaye kufanya yote, wala sio kwa nguvu zangu wala kwa akili zangu. Bosi, mke wa bosi yuko nje, yule mama mjane aliyefiwa na mume wake kabaki kwenye gari, anaogopa hata kushuka. Nikachukua ufunguo, watu wamejaa, ni pale stesheni kwenye kituo cha daladala ndipo zilipokuwa na hizo ofisi. Nikashuka nikamwambia Mungu, nahitaji msaada wako, lakini ninajua kwamba uko ndani yangu na wewe ndio utakayefanya. Nikafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kumwangalia yule njiwa amefungwa irizi jekundu na leusi vimechanganywa namna hii, mguu huu jekundu, mguu huu. Nilichoweza kusema, nilisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe kama ni njiwa wa kawaida na uishi, lakini kama umetumwa kufanya lolote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninakuamuru na utoke na ukamrudia huyo aliyeleta hiyo. Jino kwa jino, si alitumwa? Yule njiwa aligeuka, watu wote wanakimbia mlangoni, mimi ninaendelea kukemea, ninaendelea kukemea. Akatoka nje akaanguka hapo mlangoni akakauka. Kila mtu kumbe ulokole unafaa. Sio ulokole ukijijua kwamba uliyembeba ana nguvu kuliko kila kitu. Bwana asifiwe. Na huo ujasiri sikupata kwa nguvu zangu wala kwa akili zangu, ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndiye aliyenipa kufanya ule ushindi ulioonekana, sio nguvu zangu wala akili zangu. Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayemwabudu, yeye ndiye aliyefanya hayo. Yule njiwa alianguka na alikauka, kufa kabisa, kifo kabisa. Kila mtu anaogopa. Bosi aligeuza gari akarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Siku ile kila mtu alikuwa anafanya kazi kwa wasiwasi. Nikawaambia ingieni mkafanye kazi. Kilichofanyika, aliyekuwa keshia wa ile ofisi, kesho yake tuliletewa taarifa kafa ndani. Kumbe alifanya hayo, alitaka kupindua meza ya mama mjane ili yeye sasa kumbukumbu zote za mali zote za ofisi ziishie hapo, lakini nguvu ya Mungu ikapindua meza. Haleluya!
Kilo upandacho ndicho unachokivuna. Usiogope, maana Bwana yuko upande wako. Ndio maana Mungu akamwambia Yakobo, usiogope, hata kama kuna vijito vimekauka ndani yako, mwangalie, yupo nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kuuisha vile ambavyo vimekauka ndani yako. Kama ni nguvu ya maombi imekauka, muite Mungu akusaidie kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yeye atamimina vijito vya maji ndani ya mioyo yetu, ataondoa hiyo kiu ya dhambi inayoendelea kukutumikisha. Yeye yupo kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo msaada wa Mungu hatuwezi lolote. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni nguvu yetu. Roho Mtakatifu ni ushindi wetu. Tukikubali tutakula mema ya nchi. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Unajua, unaweza ukawa Mkristo miaka na miaka, lakini hapo ofisini ulipo unaogopa hata ukisikia kuna kitu. Unapokuwa Mkristo uliyebeba chapa ya Kristo na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ninakuambia mahali ulipo wewe ni nuru. Haleluya! Wewe ni taa, wewe ni mbadilishe historia. Wakipindua meza namna hii na wewe unapindua, unamuita mwanaume wa wanaume, anaweza kubadilisha historia hata mahali ambapo hapakaliki. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumkubali huyu Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya mioyo yetu. Atatusaidia, atatutia nguvu na atatupa ujasiri wa kuweza kukemea maovu yanayoonekana katika nchi, katika familia, katika jamii tunazoishi. Msaada upo wa Roho Mtakatifu na atakupa ushindi, utayashinda yote katika yeye anayetutia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Na zaidi tunaambiwa baraka za Mungu zitakuwa juu yetu baada hivi vijito vya maji kumiminika, hata ndani ya uzao wetu kuna kitu Mungu atafanya. Haleluya. Kuna vitu Mungu anafanya ukimtegemea huyu Mungu, na Roho Mtakatifu ataweza kukuonyesha hata mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe usingeweza kuyajua kwenye familia yako. Usingeweza kujua kwamba mtoto wangu yuko hivi, lakini Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha. Roho Mtakatifu huwa anasema, anaongea. Ndio maana unaweza ukafika mahali ukashangaa umekosa amani ghafla, hii amani imetowekea wapi? Lakini ukikaa ukianza kutafakari unaanza kuona kuna hili, kumbe hiki nilichokifanya hakiko sawa. Unakosa amani humu ndani. Roho Mtakatifu anaugua ndani yako, anakukosesha amani kabisa mpaka urudi kwenye toba, ndipo unaona ile amani inaondoka. Na kama kuna jambo linakuja mbele yako, unapoendelea kuomba unashangaa anakupa kuelekeza mahali unaweza ukaombea kitu ukashangaa, bwana hiki kitu niliomba nikosa amani nikajikuta naomba, na ukashangaa unapelekwa huko. Ndio maana unaweza ukasema hivi, huyu mtu kaomba haya maombi anayoyaomba ameandika mahali, au unakuja mtiririko. Ni msaada wa Roho Mtakatifu, anakupa mambo yaliyoko mbele yako, anakupa kitu ambacho anatamani kwa wakati huo ndicho huo uombee. Anatamani kukuonyesha kwamba ombea hiki, ombea hiki, ombea hiki. Haleluya. Wewe kama ni muombaji unaweza ukaungana na mimi ukajua kile ninachokisema, lakini kama hauko kwenye huo mchepuo, nikupe shauri kwamba tutamani kusogea kwa Mungu kila wakati na tumtamani huyu Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu, aliye mshindi wetu, anayeweza kutusaidia katika kila jambo. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwenye haya mambo ya maombi, ndio maana dayosisi yetu imeandaa kongamano la maombi kitaifa ambalo litafanyika hapo Filbert Bayi hapo, na tumepewa nafasi ya kila jimbo kupeleka watu 500 ambao wataenda pale kwa ajili ya maombi. Nikupe shauri, ukikaa hapo hizo siku tatu, usiku na mchana, mnanguruma tu, mnamwambia Mungu kuna kitu, vijito vya maji vitabubujika ndani yako, hata kama kulikuwa na ukavu aina fulani wa maombi ndani yako. Hizo siku tatu Roho Mtakatifu ataendelea kufurika ndani yako, ataendelea kuchipusha vitu vipya ndani yako, na utaendelea kumwona Bwana akifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kukaa uweponi mwa Mungu nako kunakupa msaada wa Mungu wa kuendelea kujimimina mbele zake. Kwa hiyo tuombe sana Mungu atusaidie kwenye maisha yetu ya Ukristo, tuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, na tumruhusu huyu Roho Mtakatifu kama mshindi wetu aendelee kutupa maisha ya ushindi ya kuishi tukimtegemea Mungu kwenye maisha yetu. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Neno